Okay, kwa majina naitwa Apostle Tall kutoka Tanzania na kwa sasa nipo Kenya kihuduma. Namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kumfahamu mtumishi wa Mungu Beatrice Mwaipaja mara tatu. Kwa mara ya kwanza nilikutana na Beatrice Mwaipaja nikiwa Kimara, na nilimkuta Beatrice Mwaipaja Kimara akiwa na dada yake Martha Mwaipaja. Kipindi ambacho nimemfahamu Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja, sikutamani nije kuonana nao tena. Yes, of course. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kati tunavyopita pita sehemu mbalimbali tunajikuta tunapata ushuhuda tofauti tofauti kwa ajili ya kutujenga, kwa ajili ya kutuelimisha. Nilimkuta Beatrice Mwaipaja siku nyingine mahali ni Tabata Kisukulu kule Migombani. Nilivyomkuta kule Kisukulu Migombani, nikaona ya kwamba ni kama kaongezeka zaidi kiasi kwamba kuna ule uweledi ambao sikutamani pia kuonana naye tena. Nakumbuka kipindi fulani hivi mimi nilikuwa nahisi ya kwamba Martha Mwaipaja hanifahamu. Nakumbuka nilikutana na Martha Mwaipaja kwa Boni Mwaitege. Boni Mwaitege ndo alifanya kutufahamisha. Anamuuliza Martha Mwaipaja, unamfahamu huyu? Akajibu ya, namfahamu. Yaani nilishangaa sana kuona hivi Martha Mwaipaja ananifahamu. Ninaongea haya nikiwa namaanisha kitu fulani. Mimi sio muongeaji. Lakini leo hii nimetamani kuongea kwa ajili ya watu fulani kujifunza kitu. Sasa basi, kwa mara ya tatu nilipata bahati ya kuonana na Beatrice Mwaipaja mahali kwenye huduma. Mimi niliimba na yeye pia aliimba. Nakwambia hivi, nilivyomuona ni tofauti na vipindi viwili vilivyopita. Yaani nilitamani niwe namuona mara kwa mara Beatrice Mwaipaja. Alikuwa ni mzuri kihuduma, alikuwa ni mzuri kimuonekano. Kuna wakati mwingine shetani anatenda watu kwa akili. Akikutana na mtu hata kama ni mtu wa fursa yake, yule mtu wa fursa yake atamuona vibaya kiasi kwamba hata tamani kuonana naye tena. Lakini ukweli ni kwamba kwa awamu ya tatu nilivyoonana na Beatrice Mwaipaja, nilitamani siku nyingine nialikwe mahali kwenda kuhudumu nionane na Beatrice Mwaipaja. Nilipenda tu appearance yake, alafu nilipenda na huduma yake. Jina la Bwana libarikiwe. Pale ndipo nilipoona ya kwamba Beatrice Mwaipaja ameokoka. Sasa hii video ya juzi juzi hii imenidhihirishia ya kwamba aliyekuwa akiongea sasa sio Beatrice Mwaipaja wa yule zamani zile, bali ni Mungu alikuwa akiongea. Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. Sasa hivi tuache kufata mazungumzo ya watu, nini wanakisema. Nimefuatilia sana mazungumzo ya Martha Mwaipaja akiwa kwenye interview kwa kipindi hiki, lakini pia nimefuatilia sana mazungumzo ya Beatrice Mwaipaja akiwa sehemu mbalimbali akizungumza kile ambacho kinajiri. Nikagundua ya kwamba Beatrice Mwaipaja haongei kile cha kwake, anaongea Mungu akiwa ndani. Ndio maana nasema hivi, Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja sasa hivi acha kuangalia watu wanasema nini, au watu wanawajaji vipi, au watu wanawahoji vipi. Cha msingi kufata sauti ya Mungu inasema nini. Maisha ambayo mmeyapitia nyinyi huko awali, kila mtu ana historia yake. Hata mimi pia nina historia yangu. Kuna mahali ambako nimepita, automatically nikikusimulia unaanza kusema inawezekana huyu mtu alipitia hapa na hapa na hapa na hapa. Cha msingi fata sauti ya Mungu inasema nini. Acha yale maneno ya kujibu, hamjui nimepita wapi, hamjui sijui nimefanya nini. Jambo la msingi fata sauti ya Mungu. Yale aliyokuwa akiongea sio yeye, ni Mungu alikuwa akiongea. Ni kama vile Beatrice Mwaipaja akawa alivyokuwa akiongea na mnukuu, akasema dada anachokifanya sio yeye. Sijui unanielewa.
Dada anachokifanya sio yeye. Sasa ni ngumu kumwambia mtu aliyeokoka, kumwambia sio yeye katekwa, ni ngumu sana. Imagine kwa mtu kama Martha Mwaipaja ni ngumu sana. Mtu Martha Mwaipaja anatamani ni mtu ambaye anatakiwa awe mchungaji, awe kiongozi wa dini mahali fulani, lakini tunasema msimuone vile, ni shetani amemteka. Ni ngumu sana kuongea hiyo kauli, lakini nachokijua ni kwamba ni Mungu alikuwa akiongea kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Beatrice Mwaipaja. Ni Mungu alikuwa akiongea kupitia sauti ya mtumishi wa Mungu Beatrice Mwaipaja. Kwa hiyo jambo la msingi nachowaomba watumishi wa Mungu, fata sauti ya Mungu ilivyokuwa ikisema. Sauti ya Mungu imesema kwa namna ifuatayo. Haijasema na Martha Mwaipaja tu, bali imesema na Beatrice Mwaipaja pia naye. Kwa sababu ukiangalia ushuhuda wangu, mimi nasema huko nyuma ya kwamba mimi Beatrice Mwaipaja huko nyuma sikutamani nije nionane naye kwenye huduma yoyote. Lakini nilivyoonana naye mara ya tatu nikatamani nionane naye kwenye huduma popote. Ukweli ni kwamba huyu Martha Mwaipaja ambaye tunamuona leo, zamani hakuwa hivi. Sijui unanielewa. Huyu Martha Mwaipaja tunayemsikiza leo, tunayemuona leo, tunayekutana naye leo, kuna wakati tunaweza kusema kilichomfanya awe hivi ni mapenzi. Never. Hizo ni mission za adui. Kuna wakati shetani anakutenda kwa akili, ujikute ujihisi kama ni wewe, kumbe sio wewe. Anatenda watu kwa akili, anatenda watumishi wa Mungu kwa akili, ujione kama ni wewe, kumbe sio wewe. Napenda nikwambia kwamba Martha Mwaipaja na wewe Beatrice Mwaipaja, hii ni sauti ya Mungu ambayo imezungumza, kwa sababu nikisema mimi hamwezi kuniamini, lakini aliyesema ni Beatrice Mwaipaja na ametumika kama chombo kuzungumza kwa ajili ya familia. Napenda niwaambie ya kwamba hii ni sauti ya Mungu. Watumishi wa Mungu, fateni sauti ya Mungu inavyosema. Msisubiri nabii fulani aseme, msisubiri prophet fulani aseme, msisubiri apostle Tall aseme, msisubiri mtume fulani aseme. Fata sauti ya Mungu iliyotoka kwa huyo ndugu yako ambaye ni Beatrice Mwaipaja. Na wewe Beatrice Mwaipaja, leo hii ukihitaji mafanikio, fata sauti ya Mungu ilivyosema. Mungu awabariki sana. I love you. Naitwa Apostle Tall. Namba yangu ya simu ni 0622068788.